Lango moja wazi ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye hana majonzi tena. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Tukipita lango hili tutatua mizigo tuliyochukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Ima ndugu, tuingie, lango halijafungwa. Likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Baba unayeheshimiwa kwa mambo ya Mungu, tunaomba ukaweze kuweka wakfu kanisa hili la St. Anne's Nasianda Soy Parish.
Nimekubali kufanya hivyo. Bwana Mungu, mwanao alitoa baraka kwa kuwepo kwake katika sherehe ya kutabaruku huko Yerusalemu. Nasi tunapokushukuru kwa baraka nyingi ulizotoa kwa wale ambao wamekuwa wakikuabudu hapa, tunaomba kwamba wote watakaoingia hapa kutafuta wewe wakuone, na mahali hapa pawe hekalu lililo hai linalokupendeza. Tuomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni, ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni.
Kanisa ni kubwa, unaweza anza na wote tu Na shule, because kanisa ni kubwa. Hatuwezi kusonga.
Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Ni Sayuni.
Nani anapanga watu ndani? Sawa, nawe ingia upande.
Eric, wanafunzi wakae Sehemu.
Wakae nyuma huko.
Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni.
Arudi narobere
Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Ni salama kwa Baba, ni furaha. Ni furaha kwa Baba, ni furaha. Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni.
Edu, sasa tutafanya aje?
Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Ni sifa kwa Baba, ni sifa. Kwa Baba, ni sifa, ni nyumbani. Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Ni Sayuni kwa Baba, ni Sayuni. Haleluya, tumwambie Baba asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Baba asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumwambie asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumwambie Baba asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumwambie Baba asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Sanduku la agano la Mwenyezi Mungu lilipoingia kambini, Waisraeli wote walishangilia kwa furaha kuu, hata nchi yote ikatikisika.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Utukufu uwe kwa Baba.
Utukufu uwe kwa Mwana.
Utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu.
Daima watatu katika umoja.
Utukuzwe nyumbani.
Utukuzwe kanisani.
Utukuzwe nchini Kenya.
Utukuzwe barani Afrika.
Utukuzwe duniani.
Utukuzwe mbinguni.
Utukufu uwe kwa Baba.
Utukufu uwe kwa Mwana.
Utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu.
Daima watatu katika umoja.
Haleluya.
Amen.
Wapenzi katika Bwana, tangu siku ya Torati na wakati wa Injili, Mungu amekuwa akiguza mioyo ya watu kwa Roho wake Mtakatifu.
Akiwaongoza kutenga mahali maalumu kwa ajili ya ibada yake takatifu. Nazo kazi zao njema Mungu anazipenda na alizibariki. Nasi kwa furaha na shukrani tumekusanyika hapa Nasianda kutakasa na kuweka wakfu jengo hili kwa Mungu na kwa utukufu wa jina lake. Na tuombe. Baba wa milele, mlinzi mwaminifu na mtunzaji, wewe ambaye ni mwanzo wetu na mwisho wetu, sisi pamoja na vyote tulivyo navyo ni mali yako. Utukubali sasa tunapoweka wakfu mahali hapa ambapo tutakuja kulisifu jina lako, kukuomba msamaha, kujua kwamba wewe ni mponyaji, kujifunza neno lako, kuimarishwa kwa mwili na damu ya mwana Yesu Kristo. Uwe nasi daima, kuongoza, kuhukumu, kusamehe, kuangazia na kubariki watu wako. Kijito cha
Utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
na ubatizo moja.
Mungu mmoja, Baba wa wote.
E Baba, tunakushukuru kwani kwa kupitia maji ya ubatizo tunakuwa wafu katika dhambi na tunafanywa viumbe wapya katika Kristo. Ujalie kwamba kupitia Roho wako Mtakatifu wote watakaobatizwa hapa wafurahie uhuru na waone furaha fahari ya kuwa wana wa Mungu. Toweka wakfu fondi hii kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ni neema
Weka ile katikati.
kijito
Iko hapo.
miguu yetu.
Na nuru yake humulika njia zetu.
E Bwana, tunakusihi kwamba wale wote watakaosoma maandiko matakatifu wataliamini neno lako na kulisoma kwa uangalifu, na kwamba wale watakaolisikia si tu waelewe, bali walipokee mioyoni mwao na wazae matunda ya Roho Mtakatifu katika maisha yao. Tunaweka wakfu Marufaa hizi kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni ujumbe wa Bwana.
Haleluya, maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili. Na kuamuru mbele ya Mungu na mbele ya Kristo Yesu atakaye hukumu walio hai na wafu, na kwa sababu anakuja kutawala akiwa mfalme, hubiri huo ujumbe, sisitiza, ukautangaze, iwe wakati wa kufaa au wakati usiofaa. Karibia, onya na uhimiza watu, ukiwafundisha kwa uvumilivu wote.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya mioyo yetu
Yakubalike mbele yako, Ee Mwenyezi Mungu, mwanga wetu na Mwokozi wetu.
E Baba, kwa njia za namna nyingi umesema nasi kupitia kwa manabii, makasisi na walimu. Takasa maisha na midomo ya wote wanaohubiri hapa, na kwamba neno lako tu lisisikike. Tunaiweka wakfu mimbari hii kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tazama
Ishi sasa, kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, nawe shika rafiki yako. Ni habari ya raha, haleluya, wenye kuinena ni Mungu. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Somo Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwanza kabisa nawasihi muombe dua, msali na kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, ili tupate kuishi maisha yenye utulivu na amani pamoja na uchaji wa Mungu na mwenendo mwema.
E Bwana, sikia maombi yetu. Tunawaombea wale wote watakaoongoza ibada katika kanisa hili. Wawaongoze watu wako katika maombi, zaburi na shukurani, ili kukutukuza katika kiti chako cha enzi, mahali ambapo mtetezi wetu Yesu Kristo bila kikomo anatuombea. Twaweka wakfu meza hii ya kusongezea ibada kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeahidi Yesu
Kukutumikia wewe Bwana wangu, urafiki pia sitaogopa vita. Wewe ndiye mweza, sitaiacha njia ukiniongoza. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Imbeni Aya ni ya 4. Jambo moja nimemuomba Mwenyezi Mungu, nalo ninalolitafuta, nikae nyumbani mwa Mwenyezi Mungu siku zote za maisha yangu, niuone uzuri wake Mwenyezi Mungu na kutafuta maongozi yake hekaluni mwake.
Siku moja kuwemo hekaluni mwako.
Ni bora zaidi kuliko siku 1000 pamoja wasiomcha Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, twakuomba watu wote watakaopiga magoti katika reli hii kwa ajili ya kipaimara, ushirika mtakatifu, ndoa takatifu, shukrani au kwa sababu yoyote yenye nia njema, wainuke hapa wakiwa wameimarika kiroho na watoke wakiwa tayari kukutumikia na kusihi kuishi maisha yanayolitukuza jina lako. Tunaweka wakfu reli hii kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Umewapa ahadi.
Somo Zaburi 23 aya ya 5. Umeniandalia karamu mbele ya adui zangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu umekijaza mpaka kufurika.
Sisi tulio wengi tu mwili mmoja.
Maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Ee Bwana, bariki alta hii na uitakase ili itumike kwa ibada ya ushirika mtakatifu, maombezi na sadaka za watu wako. Naiweka wakfu alta hii kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Bwana, na nisikanyage, wewe mnyonge, niongoze nishike daima, mwisho niliwasili mbinguni salama. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu.
Somo Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi 21. Katika nyumba kubwa kuna mabakuli na vyombo vya kila namna, vingine ni vya fedha na dhahabu, vingine ni vya mbao na udongo, vingine vya matumizi ya heshima na vingine kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Basi kama mtu atajitakasa kwa kujitenga mbali na mambo hayo yote maovu, atakuwa chombo cha matumizi ya pekee, kwa sababu amewekwa wakfu, anamfaa Bwana wake na yupo tayari kwa kila kazi njema.
Kwa kikombe hiki na sahani hii
Tunatangaza mauti ya Kristo hadi atakapokuja kwa utukufu.
E Bwana Mungu wetu, ujalie kwamba wao watakaokuja kushiriki meza ya Bwana Watakuwa wamejiweka wakfu kwako katika utakatifu na hivyo kupokea baraka zinazotokana na mateso ya Kristo. Tunaweka wakfu vyombo hivi kwa kazi ya meza ya Bwana kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mbele nina
Endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, naomba nifikishwe, ewe Bwana unipandishe. Ewe Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe. Duniani ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani. Ee Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
Somo Yeremia 26 mstari wa 2 na 3. Simama katika ukumbi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, uwatangazie watu ya miji yote Yuda wanaofika kuabudu katika nyumba ya Mungu mambo yote niliyokuamuru uwaambie, bila kuacha hata neno moja. Labda watasikiliza na kuacha njia zao mbaya.
Heri mwenye njaa na kiu ya kufanya atakavyo Mungu. Uwabariki ee Bwana wote watakaotumia viti, bench, pews hizi wakati wa ibada na matumizi mengine yanayohusiana na ibada. Ujalie kwamba wale watakaosikia neno lako watazingatia na kukubali maelekezo mema yatakayotolewa ndani ya jengo hili, na kwamba wengi zaidi watauishwa na kufuata maadili mema. Tunaweka wakfu viti, bench, pews hizi zote kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Vitu vyote hutoka kwako, e Bwana.
Navyo vilivyo vyako twakupa wewe.
E Bwana unayemiliki vitu vyote, uliye mkarimu na mpaji, tunatambua kwamba sisi wenyewe pamoja na vyote tulivyo ulivyotujalia ni mali yako, na kwamba wapendezwa na wale wanaotoa kwa ukarimu, kwa moyo wa shukrani na kwa furaha. Tunaviweka wakfu vyombo hivi vya sadaka ambavyo vitatumika kupokea sadaka za watu wako kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Msalabani pa Mwokozi.
Tutafurahi katika msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni wokovu wetu, uzima na ufufuo wetu.
Yesu kwa ajili yetu alitii hata kufa. Mungu mwenye rehema, wewe katika huruma yako uliamuru mwanao ateswe hadi kufa kifo cha aibu juu ya msalaba. Tunakushukuru kwani kwetu sisi msalaba ni alama ya ushindi wake na beramu ya wokovu wetu. Tunakuomba kwa msalaba huu uisongeze mioyo yetu kwake yeye ambaye hutuongoza kwenye utukufu wa ufalme wako ulioko uliko wewe na kutawala milele na milele. Chini ya muti
Niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, aliniokoa kwa damu. Mwana wa Mungu.
Tumsifu Mungu katika hekalu lake.
Tusifu Mungu zake katika mbingu.
E Bwana, mbele ya kiti chako cha enzi tarumbeta zinatoa sauti, na watakatifu na malaika wanaimba nyimbo za Musa na za mwana kondoo. Pokea ala hizi kwa ajili ya ibada katika kanisa hili, ili kwa sauti ya muziki wa ala hizi tutangaze sifa zako hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Tunaviweka wakfu vifaa hivi kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuna ujasiri kuomba.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Na tumshukuru Mungu tumwabuduye katika uzuri wake na utakatifu wake, Mungu wa milele. Mbingu hazikutoshi, sembuse hekalu lililojengwa kwa mikono ya binadamu. Kwa rehema zako pokea shukrani zetu kwa ajili ya mahali hapa, na uikubali kazi ya mikono yetu tuliyoifanya kwa kukuheshimu wewe na kwa ajili ya utukufu wako. Majengo haya yanayoonekana ni ishara tu ya kanisa lako ambalo halina mpaka.
Pokea shukrani zetu, ee Bwana.
Uwepo wako upo wakati wowote watu wawili au watatu wanapokutanika katika jina lako.
Tunakushukuru, ee Bwana.
Kwa kutufanya sisi kuwa wanao wa ulezi kwa njia ya neema, na watuhuisha siku zote kwa kutupatia mkate wa uzima.
Tunakushukuru, ee Bwana.
Kwa kufahamu mapenzi yako na neema ya kuyatenda mapenzi yako.
Tunakushukuru, ee Bwana.
Kwa kutimiza matarajio yetu na kujibu maombi jinsi utakavyo wewe kwa manufaa yetu.
Tunakushukuru, ee Bwana.
Kwa msamaha wa dhambi uliotupatia na kurejesha ushirikiano na watu wako waaminifu.
Tunakushukuru, ee Bwana.
Kwa kubariki nadhiri zetu na ukamilifu wa wema wako katika miaka yetu.
Tunakushukuru, ee Bwana.
Kwa imani ya wale waliofariki dunia katika Kristo na kwa kutiwa kwetu moyo na uvumilivu wao.
Tunakushukuru ee Bwana.
Ufalme ni wako, e Bwana.
Na umetukuka kama juu ya wote. Amin.
E Bwana Mungu wetu, mbinguni na duniani hakuna Mungu kama wewe. Hata mbingu zinazoonekana kuwa kubwa hazikutoshi. Ni kwa namna gani basi majengo haya tuliyoyajenga yawe makubwa kiasi cha kukutosha? Hata hivyo, sikiliza sala zetu sisi watumishi wako, na usikie maombi tutakayofanya katika nyumba hii. Na kuomba ulinde jengo hili usiku na mchana, kwamba pasiwepo mtu atakayelitia najisi jengo hili. Usiku usikie maombi ya watu wako watakapokuja na kusali katika jengo hili, ili kutoka kwa nyumba hii utangazwe msamaha halisi kwa wote watakaokiri na kuungama dhambi zao kwa uaminifu. Yatakapotokea majanga kama vile njaa, mafuriko au ukame, watu wako watakapopigana vita vya wenyewe kwa wenyewe, Au wanaposhambuliwa na adui, inapotokea tauni, magonjwa yasiyotibika, au madaktari na wanasayansi watakaposhindwa kugundua na kutibu, na tukaja na kuomba katika nyumba hii, utusikilize na utusamehe, utuponye na kutuokoa, e Bwana. Utajalie kwamba katika kanisa hili watatoka wanaume na wanawake ambao watamshuhudia Yesu Kristo kwa bidii, ili ulimwengu kujue na kukutii wewe. Ujalie kwamba maombi ya watu wako yapae kama harufu ya uvumba. Ujalie kwamba ibada na sifa tutakazo kutolea ziwe dhabihu zitakazo kufikia kila siku. Uitakase mioyo yetu tunapoziweka wakfu roho zetu kwa ajili ya kazi yako. Ongeza imani yetu na utujalie mahitaji halisi ya mioyo yetu, kwamba tukusifu kila siku za maisha yetu. Kwa Yesu Kristo aliye mtetezi na mwokozi wetu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, takasa mahali hapa
Tunapopatenga kwa ajili ya kuliabudu jina lako.
kwa ajili ya imani yetu katika Yesu Kristo. Tunaliweka wakfu kwa Mwenyezi Mungu jengo hili lote, nalo litaitwa ACK St. Anne's Nasianda, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Kwaya zetu zote mbili, clergy spouses, lay readers and evangelists, na Wakristo kutoka sehemu mbalimbali. Na wasalimu hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu sijui wako wapi. Okay, nimeona mmoja. Nasianda, how are you? Asante. Mimi nataka kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kutupatia wakati huu tuwe pamoja nanyi mahala hapa kushuhudia makuu ambayo Mungu ametenda. Najua haijawa rahisi. From 1967 kwa kweli tunaweza sema huu ni mkono wa Bwana. Na ninajua wana St. Anne, they must be extremely happy because the Bible says a longing fulfilled is sweet to the soul. Asante kwa wote ambao waliweza kujitolea mhanga kwa ajili ya kurembesha kanisa hili na kwa ajili ya kuweka jengo hili mahala hapa. Mungu awabariki. Na kwa kila mmoja wetu, it is always good to be part and parcel of a successful story. Yaani ni vizuri uhusike kuwa mmoja wa mambo mazuri mahali. And anything you do for the Lord does not go unnoticed by him. Na kile Biblia inanifurahisha nacho ni kwamba inasema everybody has something. Yaani kila mmoja ako na kitu. You can say just like Peter and John, silver and gold I have none, but the skill I have I give you. My free labor I give you. My prayers I give you. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana kitu. And my friends, wasted years are years spent doing nothing for the Lord. Kwa hivyo hapa ninawashukuru sana. Mmevipiga vita vilivyo vizuri na mwendo hamjamaliza.
Asante sana kwa sababu ya muda, ingawa tumeambiwa tutatoka saa 1, so I have all the time with me. Watoto wangu we, sasa niko kwa wale wa Nasianda. Allow me just to say one word ama mambo mawili. Nashukuru kwa wakati wenu ambao mmetenga kuja katika kanisa la Bwana. Having God in the driving seat. Maybe nitawauliza kwa unyenyekevu msimame kidogo, wale wa Nasianda. As I talk, mwalimu huwa anapenda nione watu wenye naongea nao. Having God in the driving seat ndio kitu cha maana zaidi katika maisha yenu. Number 2, don't be in a hurry to do many things. The Bible records there is time for everything, and he has made everything beautiful at its own time. Kwa hivyo msiwe wa haraka kufanya mambo mengi. Najua wengine unapata wanataka kuwa drivers wa tuktuku, wa pikipiki, wengine wanataka kuwa baba, wengine wanataka kuwa mama, and yet time ya hiyo sio wakati huu. Put your heart and soul in education. Education is the best investment you can ever have. There are people sacrificing for you. Na ili ulipe hiyo ni kufanya vizuri katika masomo yako. Number 3, do not be a laughing stock to your family. Usifanye familia yako iwe ya kuchekelewa. And God rewards the sacrifice ama bidii ya watu wake.
Sio rahisi kujenga nyumba kama hii. Watu wanaweza kuwa wengi, lakini ni wachache ambao watajinyima mali na fedha zao kuona kwamba inakamilika. Mungu awatende mema. Nimshukuru mheshimiwa ambaye amekuja na akatupa changamoto sana kuhusu Kongoni Ward. Kongoni Ward akilia kwamba haina parish. Wacha tungojee wakati wa Bwana, Mungu atatenda kwa wakati wake. Asante sana, Mungu akubariki. Na tayari ukiendelea kutembelea karibu na mimi, 2027 haitakuwa ngumu, itakuwa nyepesi. Kwa hivyo asante, na pia kutembea na mama mke wako. Mungu abariki jamii yenu. Naona mambo makubwa yakitendeka Soy Parish, na kwa hivyo nashukuru mchungaji na viongozi wa parokia, secretary, treasurer, finance chair na wengine wote kwa kushikana mikono kuendeleza ufalme wa Mungu. Last year, kwa mapenzi ya Mungu, tulipewa shamba na mama yetu mmoja. Tunazidi kumwombea baraka za Mungu, na nasikia pia watoto wake wameshikana mikono kwa njia nzuri sana kuona kwamba kanisa hilo linaendelea. Najua St. Francis wanaendelea na ujenzi, St. John's wanaendelea na ujenzi, na hapa pia tumekamilisha kazi hii. Mungu awabariki. Na mama alisema nitakana nirudi haraka. Nadhani naweza rudi tu hata kesho. Naweza rudi tu haraka haraka hivi, na secretary, unaweza fanya nirudi haraka. Hiyo harusi si mimi ndio nitafunga. Ama ni pastor. So nisaidie nifanye haraka nikuje nifunge. Na mimi najua kufunga harusi. Hiyo kazi, kama kuna kitu yenye nafahamu vizuri zaidi kuliko ingine yote, yenye utafurahia na utasahau, Askofu Cascan Charles akifunga, aki solemnize wedding yako, hautasahau, kwa sababu nitahakikisha iko sawa. Bwana asifiwe. Nao tumesoma neno from the Gospel according to St. Mark chapter 10, 17 to 31.
Na katika kifungu hiki tunakutana na kijana tajiri. Kijana tajiri, a rich young man. There is something that is coming out of this text that is very much important. And this is that this young man wanted something more. Kulikuwa na moyo wake ulikuwa na msukumo wa kitu kilicho cha dhamana. Watu wanadhamini mambo mengi tofauti. Wakati ambapo tumekuwa tukijenga jengo hili, tamaa ya mioyo yetu na ombi letu ilikuwa ya kwamba tuweze kulikamilisha. Na Mungu kwa sababu ni Mungu wa kujibu maombi, amejibu na tumefanya nini? Tumekamilisha. Mama mwenye hana nyumba, tamaa ya moyo wake ni kwamba Mungu amfungulie nyumba, njia akamilishe nini? Nyumba. Na kwa hivyo kwa kila mmoja wetu kuna msukumo wa kufanya jambo fulani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu kijana kwa moyo wake alikuwa na msukumo. Na huo msukumo ulikuwa nini? Aurithi ufalme wa mbinguni. Imagine a very good desire, aurithi ufalme wa mbinguni. Lakini mtu mwingine aliimba akasema, njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani, njia hiyo ni nyembamba iendayo, njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani.
Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani.
Nawe mama kaza mwendo, utambue njia hiyo.
Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani.
Wewe baba kaza mwendo, utambue njia hiyo.
Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani.
Bwana asifiwe. He felt a definite need for something more, and that something was to inherit the kingdom of God. Tunaposoma katika Biblia tunatambua mambo kadhaa kuhusu huyu jamaa. Ukisoma Luke chapter 18 verse 23, the text describes him as rich. How many of us are rich in this place? Jinsi ambavyo tulivyo. Wangapi ambao ni matajiri? Ni wangapi ambao ni matajiri? Mimi ni tajiri. Haya, wacha niulize. Ni wangapi maskini? Wewe kama unajua wewe ni maskini, beba mkono. Njoo ufanyiwe maombi. Njoo uombewe. Ukiombewa tatizo lako kidogo. So, Luke 18:23 describes him as rich. Matthew 19:20 and 22 describes him as young. Luke 18:18 describes him as a ruler, kiongozi. So alikuwa tajiri, kijana, kiongozi. Alikuwa na bahati katika umri wake mchanga, mambo haya yote yalikuwa yamefanya nini? Yametendeka. Bwana asifiwe. And this young rich ruler posed a question to Jesus. But look at the way he does it. He addresses Jesus as good teacher. Anamuita huyu Yesu namna gani? Mwalimu mwema, a good teacher. It means he had interacted with Jesus' thoughts, mawazo yake Yesu Kristo.
Maybe alikuwa amekaa na kumsikiza katika usemi wake. Mwalimu anakuwa mzuri unapoelewa na unapotendeza kazi yale ambayo amefanya nini? Amefunza. I don't know if he had put the teachings into practice. And I don't know if yourself, whatever you get when you come to church every Sunday, you do put it into practice. Sijui kama unaitendeza kazi. Bwana asifiwe. Lakini huyu jamaa anamuita nani? Mwalimu mwema. Nikiangalia mhubiri Lydia, niangalie matendo, pengine kanisa imeisha, naweza kusema ni mhubiri mzuri. Nikiangalia Pamela na nione kazi yenye inaendelea, naweza kusema ni nani? Ni archdeacon mzuri. Nikiangalia pengine kazi yenye treasurer anafanya na nione vile anaendelea, naweza kusema ni treasurer nzuri. Na ukiniangalia mimi na uone vile nimevaa nguo mzuri, unaweza sema niko na mke mzuri, pengine kwa sababu amepiga pasi vizuri. Bwana asifiwe, madam. Bwana asifiwe. So imagine this person posed a question. If you had an opportunity, kama ungekuwa na nafasi, umekutana na huyu Yesu Kristo, ni swali lipi ambalo ungemuuliza? Yeye anamuuliza ya kwamba nifanye nini niupokee ufalme? Pengine wanauliza nifanye nini ninunue gari? Ni swali gani ambalo liko katika moyo wako? Ni swali gani? Watu wa ACK Nasianda, sasa ni jambo gani linalowasukuma kwa hii sehemu ambayo Mungu amewapa? Kanisa tumemaliza. Ni msukumo upi? Watu wa Soy Parish, ni msukumo upi ambao mko nao kwenda mbele? Hilo ni jambo ambalo tunataka tufanye nini? Tujiulize, ni msukumo upi? We can look at this young man as thoughtful and inquirer after the most momentous matter that can engage the attention of a man. Unajua watu wengine wanaulizanga tu maswali mengine yenye sio ya maana. Lakini unaweza kutana na mtu mwingine akuulize swali. Wakati nilikuwa kule Christ Church, unamaliza kuhubiri na mtu anakuja anakuuliza swali na hii nayo inaelekeaje? On Friday tulikuwa Shibulu na nikahubiri, nilifanya tu mchezo. So vile tulifika kwa nyumba, chaplain anauliza, I want to behave like a Berean. And he started quoting my what? My lesson. You know, Bishop, hapa ulisema hivi, hapa ulisema hivi, hapa ulisema hivi. Bwana asifiwe. And unajua it's very much important ya kwamba ukihubiri wache watu na alama fulani. Alama fulani. So we look at this young man, momentous matter that can engage the attention of what? Of a man. And as he does this, there is something that we come to realize about Jesus Christ. Bwana asifiwe. You know, this man has addressed him, as we have said, as what? A good teacher. And what is also asking, what good thing should I do? Ni jambo gani nzuri ambalo nahitajika kufanya? Wewe unatoka katika jamii. How can you touch life? How can you change life? How can you be an encourager? Ni jambo gani nzuri ambalo naweza fanya? And if each and every human being will have the burden, will desire to do something good. Unajua nasikia watu wanalia sana tax. Ushuru, wanalia ushuru. Unajua hii shida ni sisi tunajileteanga tu. Kwa sababu MC akikuja hapa mtamwambia hii njia yetu haiko vizuri. Tunaona tu lami imefika pale.
Si msongezee lami mpaka kwa geti ya shule. Unajua hatuna stima. Unajua tunataka free education. Na mimi nafurahia hili jambo la free education kwa sababu saa hizi na hii population vile iko Kenya, kama hii free education haingekuwepo na roho mbaya ambazo tuko nazo, watoto wengi wangekuwa wamekoma tu class 8. No, that's the truth. Hii watu tunaongezeka, tunazaana kama panya. Sikudanganyi. Ungekuwa unaingiliwa kama kitu kingine. So afadhali nakatiwa huko juu na mtoto mwenye wewe haungependa asome kwa sababu unataka tu uonekane peke yako kwa kijiji, anaweza enda shuleni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus pointed this young man to an obvious thing. As we interact with Jesus, at times we may talk about great things. Na tunasahau haya madogo. Kuna haya mambo madogo madogo ambayo tunadharau. Kupikia mzee. Unajua wazee wako na shida. Wamama, ama niseme wamama mko na shida. Like mimi viatu vyangu kama havijang'ara vizuri, shida watu watasema shida ni nani? Ni omukasi samurucha kulala kunyumba ta. Wamama poleni sana. Yaani mimi niko careless na life yangu. Lakini wata question nani? Kwani mke hakuona vile alitoka kwa nyumba? Lakini mama akitoka nywele haijapelekwa saluni, mimi siko hapo. Nobody. Watafanya na umwasi wa askofu mzima yekora akwela. Anajifanya namna gani? Bwana asifiwe. Yaani sasa ni yeye mwenyewe. Yaani unajua Yesu hata kwa boma lako anaangalia yale mambo madogo madogo. Kuna vitu zingine ambazo we overlook in life. We are less concerned. Linda ako na viatu ama hana. Kuna mama mzuri anaimbisha kwaya, viatu vyake vimeraruka na hana uwezo, na wewe uko hapo. Ni mambo madogo, sio kitu kubwa, lakini unaona nini? Yesu anaangalia na anasema, na huyu mwenye amebarikiwa na hiyo uimbaji ameona hii kiatu imeraruka. Ameona imeraruka. Mambo madogo. Bwana asifiwe. So Yesu anamwelekeza kwa mambo madogo. And look at the way he answers in affirmative. He was proud to confirm that he had kept. Very proud. Najua naweza sema yule dada yangu namsomeshea mtoto. Mama yangu namtunza vizuri. Ukristo wako, let me put it in another way. Hiyo ni kawaida. Kununulia mama yako sukari ni kawaida. Kwa nini unataka nani amnunulie? Hiyo ni kawaida. Kupeleka mtoto wako shuleni, hiyo ni kawaida. Ni kawaida. Bwana asifiwe. Lakini kupeleka ule wa jirani, it's quite something. Chaplain wangu anapenda kusema, ukisema akisikia kitu mzuri anasikia anasema, "Bishop, that's quite something. That's quite something." Bwana Yesu asifiwe. It's quite something. So, yeye anasema, hiyo nimefanya nini? Nimefanya. Na unajua Yesu anampeleka wapi? Yesu amemuuliza kuhusu uhusiano wake na Mungu na amefanya nini? Amejibu. And you see, whenever we come out boldly to confess our faith in Christ, to say that we have done this, we have done that, we've done that. You see, Jesus looks at us with admiration. Anafurahia matendo yetu mema. Bwana asifiwe. Matendo yetu mema. Yesu anafanya nini? Anafurahia.
Bwana asifiwe. Let me put it another way. Kujenga hii kanisa kwa watu wa kanisa hili, hiyo ni kawaida. Lakini kununua dirisha kuweka soi sio kawaida. Umesonga hatua nyingine kwa imani. Inahitaji watu wa imani kubwa. Kuangalia inaitwa shemrororo. Kuangalia na kusema kwamba hawana viti, mimi kama Mkristo wacha tununue viti. Inahitaji hatua nyingine. Kuona kanisa la PAG linajengwa na hakuna mabati na kusema kusukumwa na kusema hili kanisa hawa watu wacha nitafutie mabati matano niwapelekee. It's quite something. It's quite something. Bwana asifiwe. It's quite something. Sijui watu wa mabati yametoka PH kukuja hapa ni ngapi? But it's quite something. Kutoka St. John's ikuja hapa sijui ni ngapi? Bwana asifiwe. So Yesu anafanya nini? Anampenda. Lakini Jesus wants us to move further. Yesu anataka tusonge hatua. Yesu tumefanya hii. Lakini anataka tufanye nini? Tusonge hatua nyingine. Bwana asifiwe. Anataka, he wants us to move further. And so Jesus took him further. Anamsogeza hatua nyingine. Hiyo ndio umefanya. Yesu anataka ufanye nini? Usonge hatua nyingine. Bwana asifiwe. Jesus notices what you are involved in, but he wants you to go further. He needs your 100%. Juzi tulikuwa kwa harusi ya mtoto wa Bishop wa Nambale, and the person was preaching, ni retired Bishop wa Maseno West. Na huyu bishop akaambia hawa waliokuwa wanafunga harusi, akawaambia pesa ya baba, ya pesa ya mume wako, like pesa ya kasi ya Ann ni 100% pesa yangu. 100%, 100%, imagine. 100% pesa yako. Na pesa yangu ya Kaskan ni 100% ya Ann. Wewe unajua hiyo kweli? Unajua hiyo? Unajua hiyo? Ya kwamba pesa yako ni 100% ya mume wako. Ikifika mahali pa pesa hapo wanga shida. Najua mama hao, kuna mama wenye wanajua tu ya kwamba kufanya kitu fulani kwa nyumba ni baba, kufanya kitu fulani kwa nyumba ni baba, yangu ni ya nyanya. Njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe, ukiombewa tatizo lako kidogo kidogo, ukiombewa tatizo lako kidogo hilo. 100%. He needs your 100%. Have you given him your 100%? That's a question that you need to ask yourself. Umempa huyu Yesu moyo wako wote, mwili wako wote, mali yako yote. And in fact, anasema in Matthew 22:38, that's the scripture, the verse I love most. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, na kwa nguvu yako yote. Have you given him your 100%? Hizo ng'ombe zenye uko nazo ni zake, hiyo shamba ni yake, hiyo nafasi wakati ndio uko nao ni wa Mungu. And I will say, I can judge and say no, kwa sababu nakujaga kanisa kama umechelewa na you are in a hurry to leave. Kuja umechelewa, lakini uko na mbio kufanya nini? Ya kwenda.
This 100%. And so, as Jesus looks, requires our 100%, he is out to help us realize that 100%. Bwana asifiwe. Yeye anatusaidia ili tufikishe hiyo 100%. Iko vile principal wa shule yetu ya Nasianda. She will want the children to get the best. So she will continue to push. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ataendelea kufanya nini? Kusukuma. And you know, let me put it another way. Mkiwa na principal kwa shule, you support her. Because the growth of the school is for the benefit of that community. You don't fight. Unajua kuna watu wengine wanapiganga tu kila kitu vita. Wanapiga MCA vita, wanapiga shule vita, wanapiga kanisa vita, kila kitu tu ni vita. Mtapata malaika kutoka wapi? Bwana asifiwe. So he continued to help him. And so Jesus introduced the law to show the man the need to be saved. He just introduced the law. The law. Bwana asifiwe. You know, how do we look at the law? The law is a mirror. Ni kioo ambayo inaonyesha sisi ni akina nani. Ukienda kwa kioo itakuambia kama ulioga vizuri ama uliacha hizi vitu uchafu mwingine kwa macho. Inakuambia. Wamama wanakuanga na shida hata kwa gari naona wanaangalia, kwa gari alafu wanachukua kitu kingine wanafanya hivi. Wanakuanga na shida. Wamama wanakuanga na shida kwani. Ako kwa matatu unaona tu uko nyuma ama umekaa unaona tu mtu anajiangalia kwa simu siku hizi simu. Ukuwa mama ni gharama. Gharama. Kukuwa mama, wapendwa, ni gharama. So the law is a mirror that reveals what we are. That is James chapter 1 verse 22 following. And so Jesus held before the young man the mirror. Yesu aliinua kioo. Hebu jitazame vile ambavyo ulivyo. Na kioo ya Yesu inaenda mpaka ndani. Nilikuwa nasikia mtu akiimba, macho macho ya Bwana ni maka. Macho macho. So you know anainua because ameona huyu jamaa anahitaji msaada. Vile Mungu anakuangalia na anaona unahitaji msaada, lakini vile hata unajua unahitaji msaada, hautaki kuonekana kwamba unahitaji msaada. Na unahitaji msaada, wewe ni maskini, kipofu, mpumbavu. Unahitaji msaada. Yesu aliinua ili aone upungufu wake, aone dhambi zake, aone unyonge wake. But imagine, the young man had a narrow view of the commandment. The narrow view. Bwana asifiwe. Naomba ya kwamba watu wa Nasianda wasikuwe na narrow view. Saa zingine watu wakimaliza kujenga kanisa, kila kitu imeisha. Utaona wakianza kusukumana ku raise funds nini nini, wakati maybe kuna paa imekuwa na shida. So they have a narrow mind. You know, the narrow mind. They will not think about the widows. They can't think about the orphans. They can't think about the lonely in the society. The narrow mind. Bwana asifiwe. So wapendwa, tutoke hapo. Tusonge hatua nyingine. Kama wakati ambapo tumekuwa tukijenga kanisa umekuwa ukitoa 10,000. Sasa usiseme tumemaliza kazi. Kazi bado. Bwana asifiwe. Kazi bado, kwa sababu tunataka ufalme wa Mungu uonekane hapa. Na ufalme wa Mungu unaonekanaje? Kama kuna wale ambao hawaendi shuleni, unajua mimi Mwalimu anataka basari ya MCA. Mtu ni nurse anataka basari ya MCA. Mpaka MCA ile angesaidia angetengeneza itasaidia watu, nasema sasa kila mtu apateko tu 2000 2000 2000. Mimi nashangaa. Nashindwa kuelezea mambo ya dunia. Ni mengi hayasemeki, hayatosha fahamu. Nashindwa kuelezea mambo ya dunia. Ni mengi hayasemeki, yatosha fahamu. Mie, oh mie, sitasumbuka. Neno moja nalijua, Yesu. Wapendwa, mimi nashindwa na mambo ya dunia. Siwachie wale ambao wenye hawawezi. Siwachie wale ambao hawawezi wafaidike. Bwana asifiwe. Wale ambao hawawezi. Acha niongee kuhusu wewe. Leo roho imeshuka tu kuhusu wewe. Nawe unafikiria kushika hii fimbo ni rahisi? Ni gharama baba. Hata huyu jamaa alisoma msimu. Ulipata nini? Alipata nini? Kwa kanisa mahali, ina community mahali, na akaenda Maseno, akaitwa Maseno University, Environmental Science. Jamaa akaanza mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili baba akakufa. Pesa ikafunga. Nobody in the village aliona huyu mtoto anahitaji msaada. Akawacha because imekuwa very sad. Na tunaenda mbinguni express. Ila shangaa. Nashindwa ele nime hayasemeki. Mie, oh mie, sitasumbuka. Neno moja. Yes. Na unajua kwa kanisa wanasifu tu katoto ketu kazuri. Hivyo ndio wanasikia katoto ketu haka ni kazuri. Maybe uko kiongozi wa vijana. Hata kitu hano, haka katoto ketu ni kazuri, lakini mtu haulizi, mbona haendi shuleni? It's very sad. Akaenda college nyingine tena, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, katoto ketu kakihubiri, katoto ketu kakihubiri tena, ikakuwa katoto ketu kakihubiri. Nashindwa kuelezea mambo. Bwana, mimi nashindwa kabisa. Juzi nimeenda kanisa ingine, tulikuwa na yeye, tulikuwa na yeye, tulikuwa na yeye. Mtoto amemaliza Vihiga, amepata B+, ameitwa Maseno University. Maseno alimaliza 2021, so hakuenda, alidefer. Hakuna. Na unajua hii pesa ni kidogo sana, because kama umechukuliwa na several whatever, ni pesa kidogo, lakini ameshinda. What happens? Anakaa nyumbani, huyo mtoto anacheza keyboard pale. But even mchungaji hajui huyo kijana alipata nini na anacheza keyboard.
Pale na naona huyu kijana anacheza na kitu inaniambia hebu ita huyo kijana. Nasikia tu msukumo. So mimi namwita, unaitwa nani? Nilikuwa nafikiria wamekopa. Unajua Anglican hawajui kuandaa watu kama kucheza keyboard. So nikafikiria wamekopa. So nikai huyu kijana nikamuuliza, unatoka wapi? Ananieleza. Unafanya nini? Sina chenye nafanya. Kwani unasoma wapi? Nilimaliza Vihiga nikapata B+, niliitwa Maseno kufanya actuarial science, lakini sikuwezeshwa. So namwambia enda. Aita mchungaji, huyu ni nani? Mchungaji hajui. Kwani hizi pastoral zinafanyanga zinakuanga za nini? Mimi nikienda pastoral kwa nyumba mpaka niulize hawa watoto na wako wapi? Sitaki kucheza na hiyo mpaka nijue, kwa sababu pengine niko na profesa mahali na atoi fungu la 10. Hawa mchika ulitoa harvest hapa. Mpaka nifanye nini? Unajua ni vizuri uniambie ndio penye niko naomba. Na mimi maombi yangu inaendanga direct, haikobaki kwa njia, inaendanga. CMC amesema yangu inaendanga. So mimi vile nafanya benediction nasimama hapa na naita huyo kijana. Sasa mchungaji hajui. Nauliza, mnajua huyo kijana? Kanisa lote haijui. Na ni Mwanglikana, amezaliwa Anglican. Amezaliwa siku yenye Archbishop Olanga anakufa na 2004, ameitwa Vesto Olanga. Hawajui. So mnajua huyu kijana alipata B+. Hata chief hajui. You know, Yesu nini? Mungu aliuliza Kaini, umemuona Abel? Kaini anasema, I am not my brother's keeper. And even in the church, that's how we behave. We are not one another's keeper. Mhubiri hakujua, padri hakujua, hiyo siku ndio alifanya nini? Ndio alijua. Bishop ametoka huko kwa ofisi, ndiye anafanya watu wanajua. Thank God. Nilisema siku fulani naenda kufanya harambee. Na tukaenda, we were able to raise 140,000. 140. Mtoto sasa ameingia university. Na vile mwingine pia anaona hivyo, anaenda naambia padri, hata mimi nimekwama. So watoto wa mtu wawili wote wamepita, lakini mambo ya nyumbani shida. So wanasema si pia bishop akuja tusaidie. Tulirudi huko the other Sunday tukafanya, we got 100,000. Bwana asifiwe. You know, wapendwa, brother's keeper. So Yesu anainua na kitu ambacho huyu kijana anaanza tunafahamu hapa. This boy did not love God with all his heart, neither did he love his neighbor. Hakumpenda Mungu na moyo wake wote, kwa sababu ukimpenda Mungu na moyo wako wote, if your relationship, the vertical relationship iko sawa, then it will affect your horizontal relationship. Hautanyima mtu chumvi. Like mkiwa kwa mtaa, like hii kanisa na Sianda, saa zingine vile Helen amesema hapa ya kwamba Mothers Union watoe 500, hata anatangaza mbele ya askofu 500, anaibisha askofu na 500. You know, hawataki. Na hicho chenye umekwamilia, mzigo wa dhambi utabana mlangoni. Wewe mzigo wa chuki utabana mlangoni.
Mzigo wa chuki utabaki mlangoni, kweli utabaki
Umekataa hata kusamehe mume wako na unajifunika blanketi moja na yeye. Sasa uko kwa blanketi moja na ukani, sasa mmoja okundu ikuno kwa isi. Mzigo wa chuki utabaki mlangoni.
Mzigo wa chuki utabaki mlangoni, kweli utabaki mlangoni, kweli utabaki mlangoni.
Unajua hata wengine wake wao walikufa, lakini bado amebeba mke wake tu kwa moyo. Amekwama tu. Wewe mbona unasumbuka hivyo? Biblia inasema njooni kwangu ninyi wote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. You know. Bwana asifiwe. Huyu hakubali mwanga wa Kristo. Anaomba ya kwamba ukubali huu mwanga wa Kristo uingie katika moyo wako, ukuweke huru. Mwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Bwana asifiwe. Unakuwa huru kweli kweli. You know, by asking him to sell his good, Jesus was forcing him to examine his own heart and determine his priorities. How goes our priorities? Unajua wengine wanapotezea tu pesa kwa wanawake huko nje. Wanapotezea tu pesa kwa wanawake. Hawa wenyewe wanakosa nyumba na wanajenga. Hawa wenyewe hawana rental, lakini yule mama mwenye amewapoteza pesa yenye wanatoa kwake yanajengea rental. Na hajui retire inakuja haraka. Hajui. Examine priorities. Priorities. Bwana asifiwe. Wacha Mungu atusaidie wapendwa. Tukubali huyu Kristo. Yaani kile ambacho anatuuliza tukubali, tuende naye. So tunaimba twende kwa Yesu. Hapa asema njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na Wapendwa, wacha twende kwa Kristo sisi wote. Wacha twende kwa Kristo. Wacha tumtumikie sisi wote. Hakuna haja ya kusema katika kanisa the active one are 15 and the majority wanalala class. Hii baraka ni nyingi sana, sio yangu peke yangu, sio development committee peke yake, ni yetu sisi wote. Na hii nyama ni kubwa, kila mtu anakuja na kisu yake kukata. Wewe kata, mimi nikate, kila mtu akate yake. Hizi baraka. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Tusimame. Nataka ufungue kinywa chako na ufungue moyo wako, umwambie Kristo akushughulikie, anene na roho yako na kukwambia mahali ambapo umepungukiwa. Ameinua kioo ili ujiangalie na uone jinsi ambavyo ulivyo: upofu, maskini, uko uchi, hauna nguvu, hauna uwezo, umezungukwa na mambo mengi.
Ambayo yanakufinya moyo wako, mwambie huyu Yesu Kristo ashuke katika maisha yako, akutawale, akuondolee unyonge wote, akuondolee udhaifu wote. Kama unaweza kumwaga machozi mbele yake, mwaga machozi mbele yake. Yeye ako hapa kukurehemu, ako hapa kukushughulikia, ako hapa kukutetea. Yeye ni mtetezi wako, yeye ni kimbilio lako, yeye ni mponyaji wako. Hakuna magonjwa ambayo hawezi kushughulikia, hakuna shimo ambalo anaweza shindwa kukutoa ndani. Yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza. Kubali akushughulikie, kubali akuinue, kubali akubariki, kubali akufungue, kubali akupiganie. Hizo vita ni nzito zaidi, wewe hauwezi mwenyewe. Yeye anayeweza tu, yeye anaweza kukomboa, yeye anaweza kukurehemu. Kubali atawale maisha yako, kubali atawale maisha yako, kubali ashughulikie boma lako, kubali ashughulikie mzee wako, kubali ashughulikie shida zako zote. Mtwike mizigo yako, kwa sababu ni mizito kwako. Wewe hauwezi kubeba hizo mizigo, lakini yeye anaweza kuzibeba. Wacha kutue mzigo, wacha kutue mzigo, wacha kuondolee magonjwa, akuondolee laana. Hawezi kujua wazazi wako walifanya nini, lakini yeye macho yake ni makali. Wacha aondoe yote yaliyo giza na akakuweka huru. Maana yeye ni Mungu, maana yeye ni mtetezi, maana yeye ni kimbilio. Aondoe yote yaliyo machafu, aondoe yote yaliyo ulimwengu huu, na ukaweze kuwa kiumbe kipya ndani mwako kwake. Anatenda, kubali atende. Ameahidi anatenda mambo makubwa, kubali atende. Mupe nafasi atende, mupe nafasi atende, kwa sababu hii ni siku ambayo hutawahi kusahau katika maisha yako. Hii ni siku ambayo milango ambayo shetani amefunga inafunguka. Hii ni siku ya muujiza wako, hii ni siku ya kuinuliwa kwako, hii ni siku ya kukombolewa kwako. Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka. Shughulikia watoto wako, shughulikia watoto wako, shughulikia watoto wako, watue mizigo, waondolee laana, waondolee uchafu, minyororo yote shetani wavunje sasa katika jina la Yesu Kristo. Ushawishi wa maovu shetani na haribu sasa katika jina la Yesu Kristo, na kuweka huru ndani ya Kristo. Tembea ukiwa zaidi ya mshindi, tembea ukiwa katika nuru ya Kristo. Pokea muujiza wako, pokea baraka zako, pokea ufanisi wako. Kile ambacho shetani alikuwa amechukua na kirejesha katika jina la Yesu Kristo. Amani ambayo shetani amechukua na irejesha sasa katika jina la Yesu Kristo. Zama kwa baraka zake, zama kwa baraka za Mungu, zama kwa baraka za Mungu, zama kwa baraka za Mungu, zama kwa utukufu wake. Wacha huo utukufu kuambate, wacha hiyo neema ikakufunike, wacha ushindi ukakutawale. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa ni watoto wako. Umesikia kilio chao na umejibu maombi yao. Baba, umetenda na kutukuza.